Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao upo japokuwa hauonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini ni kitu ambacho kipo na kinatenda kazi kabisa. Binti aliyetoka hapa, yeye amesimulia ama ametupa ushuhuda wake namna ambavyo anaota ndoto, na hizi ndoto anapoziota maana yake zimekuwa zikitokea kama anavyoota. Huu ni ulimwengu wa roho ambao upo, hauonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini upo unatenda kazi. Bwana apewe sifa sana. Na kwa mtu ambaye hayaelewi mambo ya rohoni, ni ngumu sana kumwambia kwamba umeota jambo fulani na jambo uliloliota limetokea akakuelewa, kwa sababu ni ulimwengu ambao hauonekani, lakini unatenda kazi na una nguvu sana katika utendaji wake kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Napozungumza kwa habari ya ulimwengu wa roho, ninazungumza katika aina mbili. Kuna ulimwengu wa nuru na kuna ulimwengu wa giza, ambapo ulimwengu wa nuru ndio Mungu aliye hai aliumba vitu vyote, lakini pia ulimwengu wa giza ambao nao upo katika mfumo wa roho na unafanya kazi katika mfumo huo, ni ulimwengu ambao shetani ndiye ambaye anatenda kazi na maajenti wake. Bwana apewe sifa sana. Maandiko yanasema Mungu anaweza akazungumza na mtu kwa ndoto, anaweza akazungumza na mtu kwa njia ya maono, anaweza akazungumza na mtu kwa njia ya kusoma neno la Mungu, lakini pia anaweza akazungumza na mtu kwa njia kama tulivyo hapa, kwamba tumefika hekaluni mwa Bwana tunajifunza. Kwa hiyo Mungu anaweza akajifunua, akamtumia mtumishi wa Mungu akazungumza na maisha ya mtu. Kwa huu ni ulimwengu ambao unafanya kazi, lakini ni ulimwengu ambao hauonekani. Bwana apewe sifa sana. Angalia Yesu alipozaliwa, Herode akaanza kutafuta roho ya mtoto. Kwanza aliona nyota. Huu ni ulimwengu wa roho. Kwenye anga kulikuwepo na nyota nyingi sana, lakini alipotazama aliona nyota ya tofauti sana na hawa majusi wao walianza kufuata. Yaani waliona kwenye anga ni kweli ziko nyota kila siku, lakini nyota iliyoonekana kwa kipindi hicho ilionekana ni nyota ya tofauti, na wao wakatafasiri kupitia ile nyota ya kwamba kuna mfalme aliyezaliwa wa Wayahudi. Ni ulimwengu wa roho ambao mtu mwingine hawezi akaelewa, lakini wao walipoona nyota wakajua kuna jambo ambalo limetokea. Ndio maana wakafunga safari wanaenda. Lakini Herode naye alipopata taarifa aliwatumia hawa hawa mamajusi ya kwamba nendeni kule mtakapomwona kweli. Manake naye pengine alikuwa na mashaka kwamba hivi kweli nyota inaweza ikatafasiri jambo. Akasema mkimpata basi nileteni habari zake, nijue kazaliwa wapi, nipate taarifa zake. Lakini alikuwa ni mtu ambaye sio amelenga mazuri, alikuwa amelenga ajenda ya kumuua. Biblia inatuambia kwamba wale mamajusi, Roho wa Mungu ama Mungu mwenyewe akajifunua kwao, akazungumza nao, akawaambia wasirudi kwa Herode, na wao walitii, wakapita kwa njia nyingine. Lakini Herode hakuacha ajenda yake ya kumtafuta mtoto amwangamize. Na ndio maana ukisoma Biblia waliuliwa watoto wengi sana kipindi hicho, wenye umri mdogo kuanzia 0 mpaka miaka 2 waliuliwa. Lengo anatafutwa nani? Anatafutwa mtu mmoja, anatafutwa aliyezaliwa, anayesemekana atachukua nafasi yake, Yesu Kristo. Kwa alikuwa na lengo hilo. Tunaona anayetafutwa ni mmoja, lakini waligharamika wauawe watu wengi sana. Bwana apewe sifa sana. Ndio maana hata ajali ambazo zinatokea, Inawezekana akawa anayetafutwa ni mmoja, lakini maisha mengine ya watu yanakuwa yako kwenye listi ya kufa kwa sababu ya mtu mmoja. Herode hakuacha. Biblia inatuambia kwamba Mungu hakunyamaza, akaamua kusema na Yusufu, akamwambia Yusufu kwamba yuko anayetafuta mtoto ili auawe. Mchukue mke wako, mchukue na Yesu, mkimbilie Misri, mwende kule ili mjiepushe na mkono wa Herode. Bwana Yesu sana. Mungu alizungumza naye kwa njia ya ndoto. Ni ulimwengu mwingine ambao ukimwambia mtu mwingine hawezi akakuelewa kwamba Bwana akazungumza nami kwa ndoto, hawezi akakuelewa. Lakini atakuelewa mtu ambaye yuko rohoni, yuko kwenye ulimwengu wa nuru, haya mambo atakuwa anaelewa. Lakini ambaye amefungwa, yuko kwenye vifungo, huwa ni ngumu sana. Bwana Yesu sana. Na nikwambie jambo moja, tunapomtumikia Mungu, Mungu anaonyesha upendo kwetu, lakini pia Mungu anatupa taarifa juu ya jambo lolote ambalo ni baya linataka kutokea. Anaweza akazungumza na mtu yoyote kwenye familia, akamwambia mwanangu, kuna jambo ambalo linatokea. Anasema na wewe, anakuambia, kwa sababu kuna mahusiano ambayo Mungu pengine uko naye, anaamua kuzungumza na wewe, anakueleza kuna jambo ambalo linatakiwa kutokea, kwa hiyo chukua hatua. Manake Yusufu asingeenda Misri, angekamatwa mtoto, angeuawa. Lakini Mungu akamwambia, akatii. Sasa unapoona mtu unamwambia jambo na una uhakika jambo hilo Roho Mungu amezungumza nawe, amekuambia, alafu moyo wake ukawa mgumu, akawa sio mtu wa kutii, manake kuna ulimwengu wa pili ambao umemshikilia huyu mtu, na lengo ni nini? Ili watimize walichokipanga. Halo, unanielewa? Kwa sababu ziko falme mbili, ya Mungu Baba, lakini pia na ya mkuu wa giza. Sasa leo nakufundisha siri ambazo ukizielewa hizi zitakusaidia ili kuweza kufahamu ulimwengu wa roho unapofanya kazi, unapotenda kazi, na namna ambavyo mtu unaweza ukajikuta umeangamia ama familia inaangamia. Usifike kwenye hatima yako kwa sababu ya mitego hii ya kichawi na kishirikina ambayo inategwa bila wewe kujua. Na kuna wakati mwingine watu wa karibu tunaocheka nao, tunaokula nao, ndugu wa damu, lakini wanakuwa wameingiwa na roho inayotenda kazi ndani yake. Mtu mmoja anaweza akaniambia, inakuwaje ndugu yangu anaweza akanifanyia jambo baya? Mambo haya yameanzia mbali. Ukiwa msomaji wa Biblia, ukisoma tu Mwanzo sura ya 4 utakutana na habari ya Kaini na Habili. Hawa walikuwa ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Lakini Biblia inatuambia kwamba Kaini akamwinukia ndugu yake Habili akamuua. Na huyu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. Ni nini? Alijenga chuki kwa sababu walipeleka wote sehemu ya 10 ya kazi ya mikono yao. Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu akamtakabali zaidi Habili. Maanake Mungu alikubali sadaka ya Habili. Kaini akajenga chuki na chuki ile ilipelekea kumuua ndugu yake wa damu. Kwa hiyo kwenye maisha haya kweli tunawaita wajomba, unamuita shangazi, unamuita bibi, lakini anaweza akatumiwa na shetani kama silaha ya kuangamiza maisha ya mtu ili asifike pale ambapo anatakiwa kwenda. Bwana apewe sifa sana. Shetani ni roho. Ili atende kazi anahitaji kuvaa umbo la kitu, anahitaji kuvaa umbo la mtu ili afanye kazi ambayo imekusudiwa ndani ya mtu. Halo, utapataje kujua haya mambo? Ni mpaka uwe na madhabahu iliyo sahihi ikufundishe vitu ambavyo na wewe utavipokea na kuweza kuvitendea kazi. Bwana apewe sifa sana. Baba, asante Mimi ni chombo na niko tayari, na watoto wako wako tayari kujifunza kile ambacho umekusudia jioni ya leo. Baba, mimi ni kama bomba ambalo linatoa maji kwenye chanzo na kupeleka kwa watumiaji. Kanitumie vile ambavyo umekusudia. Roho wako mafunuo akatawale na kutamalaki. Zungumza na kusanyiko hili Bwana, zungumza na maisha yangu Bwana. Kila mmoja aliyoko mahali hapa usimwache Bwana, ila Bwana kazungumze naye na ukafanye kitu kwenye maisha yake. Asante Bwana kwa sababu unaanza pamoja na sisi na utamaliza pamoja na sisi kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Fungua kitabu cha Efeso sura ya 6 mstari wa 12. Nianze na andiko hilo nikufundishe jambo hapa. Bwana apewe sifa sana. Fungua kitabu cha Efeso, na kama umepata naomba unisaidie usome hapo.
Waefeso 6:12.
6.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana pesa. Huyu ni Mtume Paulo, alikuwa analiambia kanisa la Efeso kwa habari ya namna ambavyo ufalme wa ulimwengu wa roho unavyotenda kazi. Hili ni kanisa ambalo lilikuwa linapitia changamoto ya uchawi mwingi. Kwa hiyo akawa anawaambia kwamba sisi kushindana kwetu hakuko mwilini, hatupambani mwilini, ila tunapambana katika ulimwengu wa roho ili kuharibu kazi za yule mwovu Ibilisi. Maanake hatupambani mwilini, hatuwezi tukapambana na mchawi mwilini. Maanake ukipambana mwilini atakuangamiza. Ili uweze kumshinda mchawi ambaye anarusha silaha zake, ambaye anafanya kazi katika ulimwengu wa giza, maanake ni lazima na wewe uende katika ulimwengu wa roho, ndipo ambapo uweze kumshinda. Kwa hiyo Paulo anawaambia hatupambani katika mwili, bali vita vyetu viko rohoni. Na ndio maana hata hapa tulipo, manake hatupambani katika mwili. Tunaposema tunakupiga shetani, tunakuponda ponda, maana yake hatumpigi kwa maana ya ngumi, lakini vile ambavyo tunatamka kwa maneno ya kinywa chetu, maana yake tunamwangamiza, maana yake tunaharibu kila kazi zake. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunapotamka ndivyo ambavyo tunashambulia ulimwengu wa giza. Tunapomtafuta Mungu, manake hatumtafuti manake kwa kupigana, ila tunamuomba, na ndio maana tumeamua kwenda rohoni, na ndio maana Mungu anatufunulia zilizo siri ambazo zinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Paulo anaambia acheni hayo mambo, ni lazima mpambane katika ulimwengu wa roho. Maanake shetani anatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Unapoona mtu amekuwa kahaba na mwanzo hakuwa kahaba, maana yake kuna kitu kilichoingia ndani yake ndicho ambacho kinaoperate, na ndio maana tunaona matokeo ya nje kwamba amekuwa kahaba. Ni ulimwengu wa roho. Huyo hata apigwe vipi, hata achapwe viboko vipi, na ndio maana jambazi ama kibaka ataiba nyumba hii, atakamatwa, atapigwa, atachoma mikono pengine, lakini akiponapona tu ile mikono, ama pengine bado na vidonda, anaenda anaiba pesa nyingine. Kwa nini? Kinacho operate sio yeye, ila ni ile roho iliyoingia ndani ndio ambayo inamsukuma kufanya hivyo. Paulo akamwambia kupambana kwetu hakuko katika mwili, ila katika ulimwengu wa roho. Na mimi nakwambia hivi, mtu ambaye ana nguvu kwenye ulimwengu wa roho ni mtu ambaye ana nguvu sana, na ni mtu ambaye shetani hawezi akaleta mchezo kwake. Ni mtu ambaye kwenye ulimwengu wa roho anatambulika kwamba huyu ni giant, Katika ulimwengu wa roho ni mtu ambaye akisimama hata wakuu wa giza wa eneo husika wanajua kabisa kwenye anga kama la kivukoni ya kwamba yuko mtu mmoja ambaye amemaanisha na ana nguvu sana na anauelewa ulimwengu wa giza unapotenda kazi, manake anatuvurugia hesabu zetu. Asubuhi wakati tunaomba kufichua yaliyo siri, manake ni Roho Mungu ambaye aliamua kuyaleta. Ni mawasiliano ambayo yalikuwepo, yani utendaji upo, lakini tunajuaje sasa Mungu analeta kwamba fichueni? Na ndio maana ulioona aliyotendeka, maana yake alifichuliwa, yalikuwa katika ulimwengu wa roho wa giza ambao hayaonekani. Unaweza usinielewe. Ilikuwa juzi hapa wakati tunaomba, Roho Mungu ananisemesha kwamba kuna roho ya mauti, na nikazungumza kwamba katikati yetu kuna roho ya mauti, kuna mtu katamkiwa utakufa. Nafahamu vipi habari zako? Ni ulimwengu wa roho, manake niko connected na Mungu. Kwa hiyo Mungu ananipa kinachoendelea katika ulimwengu huo. Manake hata wewe ukisimama sawa sawa na Mungu, haya mambo yatatokea. Mungu atakupa taarifa, manake taarifa hiyo anakupa ndicho kitu ambacho kipo kwenye ulimwengu wa roho. Manake kama mtu mwingine atapuuzia, atakuja aone kwa macho haya ya damu na nyama tukio limetokea, na ndipo ambapo atasema ningejua fulani alisema. Bwana amesikia. Unaweza usinielewe vizuri. Mama nani, mama Liki njoo. Nataka nikupe kidogo ushuhuda mdogo hapo unielewe tunakoelekea. Kuna sehemu tunataka kwenda kwenye hili somo. Nitakupa vitu vingi sana na Mungu atupe neema kuendelea na kesho. Bwana Yesu sana. Huyu sogea. Huyu mnamfahamu. Alianza kusali hapa na siku ya kwanza nafikiri ulipokuja kwenye maombi eti nini kilitokea nilipokuita? Zungumza vile ambavyo nilisema na wewe. Nini kilitokea?
Bwana Yesu asifiwe. Kipindi nakuja kwenye maombi ya asubuhi mara ya kwanza, nilikuwa sijawahi kuongea na mchungaji kitu chochote, ila mchungaji alionyesha juu yangu.
Hujawahi kuongea na mimi? Ndio.
Kweli alionyesha ilikuwa ya kweli. Mimi nilikuwa na simu yangu, ila mume wangu alikuwa hapendi nitumie simu. Yaani ukiwa unaongea hata na mtu, yeye anakuambia wewe uongee na watu, unaongea na jamaa zako tu. Hata ukienda kanisani anakuambia hivi, hauendi kanisani, unaenda tu kwa sijui kwa mawala zako. Hata hivyo vitu nilikuwa sitendi, ila mume wangu alikuwa ananituhumu kila siku. Yaani ukichelewa tukienda sentani, ukirudi mida ya jioni anakuambia hivi, hiyo sio senta, kuna mambo yao. Yaani mume wangu alikuwa ameshakuwa kitisho juu yangu, hadi nikaamua tu simu niuze ili nirekebishe mambo, ila alikuwa anaendelea tu. Yaani mume wangu alikuwa amebadilika sana, ila sasa hivi nilipoanza kuja kwenye maombi, ndugu zangu mjitahidi kuja kwenye maombi asubuhi. Maombi yanasaidia sana. Sasa hivi asubuhi mume wangu ananiamsha, Mama Liki, amka uende kwenye maombi, mbona leo umechelewa? Namshukuru Mungu sana, mume wangu anaendelea vizuri. Sasa hivi Mungu namuona kabisa ananitendea miujiza.
Kwa hiyo unaona nilionyeshwa roho ya wivu. Si ndivyo ilivyo? Na nikamwambia simu yako iko wapi? Akasema simu niliuza kisa ni wivu. Lakini nikaona nasemeshwa, nataka kusita, lakini naona Roho wa Mungu anazidi kunisemesha juu yako. Nikaamua kumuita, na nimeamua kumuita kwa sababu ni mazungumzo ambayo yalikuwa ya faragha. Lakini nikamuuliza, unaweza angalau kusema kile ambacho Mungu amezungumza naye? Maana asione tu watu tulikuwa tunazungumza huko. Kwa hiyo yeye ana hekima, ataweza kuzungumza angalau akwambie nini kimetokea wakati niko naye hapa ama wakati maombi yanaendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu ambaye ni muweza, ambaye ameweza kumuonyesha mtumishi wa Mungu. Kweli mtumishi wa Mungu alichoniambia ni kitu cha kweli. Mimi nilikuwa na simu.
Mume wangu alikuwa hawezi mimi kukubali mimi nitumie simu. Bali nikaja nikiuza simu yangu. Mume wangu hawezi kuniamini kitu chochote, hawezi kuniamini. Hata nikiwa naenda kwa ndugu zangu, yeye anasema niko kwenye mambo yangu. Hata nikisema naenda kanisani, anasema naenda kwenye mambo yangu. Jamani, watumishi wa Mungu, naomba mnisaidie kwenye maombi, mnipiganie. Yaani mume wangu hawezi kuliamini neno la Mungu hata siku moja. Nikimwambia twende kanisani, anasema mimi watumishi wa Mungu hamna, bora twende Sabato. Ninamsihi kila siku mume wangu twende kanisani, hawezi kuja kanisani mume wangu. Naomba mnibebe katika maombi. Mimi nina kazi ngumu.
Unasikia? Wakati naomba, kwa sababu amezungumza, nimeona roho ya mafarakano na hasa kwenye engo ya uaminifu. Ndio maana nikamuita, nikamuuliza kati ya wewe na mume wako ni nani anamlaumu mwenzake? Akasema mume wake. Nikamuuliza hivi, simu yako iko wapi? Unielewa? Muuliza simu yake iko wapi? Maana yake Roho Mungu ananionyesha niende kwenye chanzo cha tatizo. Akaniambia simu niliiuza kwa sababu ya mume wangu kucomplain juu ya kutokuwa mwaminifu kati yangu na yeye. Umeelewa? Lakini hicho nimekiona na changamoto yeye anayoipitia. Umeona? Maana Roho Mungu ameamua kulionyesha hilo jambo. Na hili jambo maana yake ameamua kulifunua, ameamua kwenda kulimaliza. Lakini huyu ni dada ambaye anampenda Mungu. Sawa, lakini ana changamoto kama hiyo. Ni nini? Sijawahi kukaa naye, ila ni Roho Mungu ambaye anafunua. Na ndio maana unapoona watu tunaomba, kuna watu wengine waelewe, wanaona kama tunapiga kelele. Lakini kuna namna ambavyo tunaelewa ulimwengu wa roho unavyo operate, na ndivyo ambavyo Mungu anapotutendea kwenye maisha yetu. Kaka, Bwana apewe sifa sana. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 14 mstari wa kwanza. Nataka nikufundishe kitu kikubwa leo kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa. Kitakachokusaidia kwenye maisha yako. Nitasoma. Samsoni akateremkia Timna, akaona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Kisha akapanda akawaambia baba yake na mama yake, akasema, nimemwona mwanamke huko Timna, mmojawapo wa binti za Wafilisti. Basi mnipatie nimuoe. Ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote, hata uende kumwoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Samsoni akamwambia baba yake, mnipatie huyo, kwa maana amenipendeza sana. Lakini baba yake na mama yake hakujua ya kuwa jambo hili ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wakitawala Israeli. Bwana apewe sifa sana. Biblia inatuambia kwa habari ya Samsoni ambaye kuzaliwa kwake alizaliwa kwa tamko la Bwana, kwa sababu tumbo la mama yake lilikuwa limefungwa. Lakini tunaona Samsoni alizaliwa ili kuja kutimiza kusudi la Mungu duniani. Na ndivyo ilivyo kwa kila mmoja aliyoko chini ya uso wa dunia. Mungu kuna vile ambavyo alikusudia wewe uwe. Kuna vile ambavyo amekusudia mimi niwe. Bwana apewe sifa sana. Samsoni akazaliwa kwenye familia hiyo, familia ya mzee Manoa. Samsoni akakua. Lakini Mungu kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nuru, ulimwengu wa Mungu muumbaji wa vitu vyote, yeye kusudi lake alileta Samsoni ili kwanza awe mnaziri wa Mungu. Manake pia aje atumike vile ambavyo Mungu alikusudia. Manake awe mwamuzi wa taifa la Israeli ama wana wa Israeli, lakini pia aje atumike kama silaha ya Bwana ya kuleta ukombozi kwa wana wa Israeli waliokuwa wanatawaliwa na Wafilisti. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo Samsoni alipokuwa, Yaani ni msukumo tu ndani ambao Biblia inasema kwamba alikuwa anaenda kufanyaje, lakini alienda tu Timna. Kumbe Timna kule ndiko mahali ambapo Mungu amepanga akutane na mwanamke huyu, akutane na binti huyu ambaye sasa akishamuoa, maana yake atumike kama chanzo, atumike kama sababu ya kuweza kuja kuwashambulia Wafilisti na wana wa Israeli waweze kuwa huru kutoka kwenye mikono ya Wafilisti. Bwana apewe sifa sana. Ndivyo ilivyo kwako wewe mwanangu. Kuna mahali ambapo unashangaa ulijikuta tu. Unashangaa tu ulijikuta hapa kanisani. Lakini Mungu kumbe alikusudia uje hapa ili hicho kilichoko ndani yako ambacho kilikuwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza, ambacho baba na mama wasingeweza kujua, bibi na babu wasingeweza kujua, ila Mungu aliruhusu uje hapa Harvest ili ukutane na Mungu akufunulie yaliyoko ndani, yawe ni magonjwa, akutoe kwenye vifungo ili umuone Bwana na ufanyike kuwa chombo cha Bwana. Manake uanze na wewe kupambana na kushambulia ufalme wa giza. Najiuliza kwamba kama Samsoni anaenda Timna, anafika anamuona binti wa Kifilisti, swali langu na kwako pia, manake eneo aliyokuwa anaishi Samsoni, manake kulikuwa kuna mabinti walikuwepo wengi, lakini hakuwaona, moyo wake haukuwa tayari. Lakini alipoenda Timna, na Biblia haijasema kwamba alienda kutafuta mwanamke, pengine alienda kimatembezi tu, lakini alipofika kule Bwana akafunua jambo jingine, akafunua jambo jingine. Alikuwa ameandaa binti akakutana naye na moyo wake ukaamua kumpenda, manake ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mambo mazuri ambayo anayapanga Mungu kwenye maisha yetu, huwa anaandaa eneo husika ya jambo lile kwenda kutokea kwenye maisha yako. Unaweza ukapita kwenye changamoto nyingi, aidha ni magonjwa, na ukawa unadhani kabisa kanisa fulani, mahali fulani, mtumishi fulani, lakini Mungu anaweza akapanga kabisa kwamba jambo hili ninataka likaweze kutatuliwa kwenye madhabahu fulani kwa sababu za mimi Mungu ambazo ninazijua. Manake Samsoni angeweza kuoa binti wa Kiisraeli, alikuwa pale, kwa nini asione? Biblia inatuambia Samsoni alipowaambia wazazi wake, manake alimpenda huyu binti, alipowaambia alirudi akaambia, nimeenda Timna, nimekutana na binti, umri unaruhusu, wazazi nataka nioe. Wazazi walikataa. Walikataa. Wanakataa kwa nini? Hawajui kwenye ulimwengu wa roho ni nini ambacho Mungu anataka. Na mimi najifunza hapa jambo, kumbe jambo lolote linapotokea kwenye maisha yangu nisikimbilie kukataa, ila nirudi magotini nimuulize Mungu kwamba Mungu, kama ni mpango wako, liruhusu jambo hili litokee. Na hapa pia tunajifunza hata kwa wazazi walio wengi wamewakatalia watoto wao asiolewe na fulani kwa sababu fulani kwa muonekano wake anaonekana pengine hana maisha, hana kazi, maisha yake ni ya kuungaunga, lakini anamuona kwa macho ya damu na nyama, lakini kwenye ulimwengu wa roho hajui kesho ya mtu huyo ni nani. Wazazi wakakataa, lakini Biblia inatuambia Samsoni yeye akasema, huyo ndio binti ambaye mimi nimemuoa, lazima nitamuoa, yaani hakuna mwingine. Ni nini Samsoni anang'ang'ania? Kwa nini Samsoni hawasikilizi wazazi wake? Kwa sababu kuna nguvu inayotenda kazi ndani yake ambayo na yeye mwenyewe inamsukuma kufanya vile, kwa sababu ni kisasi cha Bwana ambacho anataka kujitengenezea juu ya Wafilisti, ya kwamba kupitia mwanamke huyu kuna namna ambavyo anapenda kumtumia Samsoni ili akawaponde ponde hawa Wafilisti, na Wafilisti hawa wamesimama.
Bwana amekuleta mahali hapa. Hawa Wafilisti walioinuka kwenye maisha kwako ni lazima tusimame tuwaponde ponde kisawasawa. Yaani Bwana amekuruhusu wewe ufanyike kuwa silaha kama kwenye familia yenu ama ukoo wenu, maana yake huvuruge ajenda zote za kichawi na kishirikina katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Mungu amekuandaa wewe kuwa silaha. Yaani vile vile ulivyo tu kwa udogodogo, rinda bosaka. Manake Mungu kaona kwenye familia kwenu pengine kuna madhabahu za ukoo, madhabahu za kishirikina, za kiganga. Mungu kakufyatua, yani haijulikani ni vipi umefikaje fikaje hapa. Manake unapopokea somo hili, Mungu anakutengeneza kuwa wewe silaha ambao utafyatuka kwenda kushambulia Wafilisti, adui walioko mbele yako, wanaotaka kuangamiza maisha yako, iwe ni familia kwako. Manake Mungu anakutengeneza kuwa silaha juu ya watesi na falme za giza. Sikiliza, mimi nilizaliwa kwenye familia ya Roman Catholic, baadaye tukaenda KKT. Hapo ni wazazi wananipeleka tu, wakienda huku na mimi naenda. Baadaye babangu mzazi akakutana na rafiki yake mmoja Mwarabu Mwarabu hivi, wakadanganyana yeye, baba akasilimishwa na mimi nikapewa jina Hussein. Nikaingia na madrasa, nikaanza kusoma hadithi si nini nini hapa. Wakafunga na ndoa ya Kiislamu. Mama yangu huyo hapa ameondoka. Na nakumbuka kwenye hiyo sherehe nilivunjaga glasi mbele pale. Bwana pesa sana. Sasa baba alifariki. Bwana pesa sana. Sasa mimi najishangaa imekuwaje kwaje nimekuja kuokoka. Na ni mtu wa kwanza kuokoka kwenye familia na ukoo. Na kule kwenye ukoo kuna mambo ya ajabu ajabu sana. Maana yake ni nini? Mungu kanichagua nifanyike kuwa silaha. Mungu kanichagua nianze kuleta ukombozi kwetu. Mungu kanichagua nianze kuharibu zile kazi za uovu shetani. Maana yake nimefanyika silaha ya kumletea Bwana mavuno, kuharibu kazi za shetani na kumtengenezea Bwana ufalme wa kwake katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo ambavyo nakuona wewe jioni ya leo. Ulizaliwa ili uyatimize makusudi ya Mungu. Haijalishi umetoka kwa wazazi gani, lakini Mungu amekutengeneza leo ufanyike silaha ya Bwana ya kuijua kweli yake na kusimama. Maana yake wachawi wanapotaka kuanga kwenye familia kwenu, wataona nuru iliyoko ndani yako, watashindwa kwa sababu wewe utafanyika silaha ya kuikabidhi familia kwako, wazazi wa kwako, kumwambia Bwana walinde wazazi wangu, Bwana linda familia kwetu. Kila silaha itakayorushwa haina mamlaka ya kuweza kumaliza familia kwetu katika jina la Yesu Kristo. Samsoni akasema, hapo nimekufa nimeoza, simwachi. Ukisoma Biblia ukienda mstari wa 5 na wa 6, ngoja nisome. Maandiko yanasema hivi: ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna. Sikia vizuri. Wakateremkia Timna. Wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamungurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi. Wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Baada ya mabishano ya muda mrefu, Samsoni na wazazi wake, maana yake wazazi walikubaliana.
Kumbuka mwanzoni Samsoni alikuwa anasimama kama mjumbe ambaye anaiwakilisha nuru ya Bwana. Lakini wazazi mwanzoni walisimama kama wajumbe ambao wanapinga ile nuru ya Bwana. Lakini hapa wamekubaliana. Maana yake kama walikubali kishingo upande, ila walipoanza kuongozana naye walikuwa kitu kimoja, kwamba acha sasa mtoto wetu, kwa sababu umetaka mwenyewe, nenda kamuoe. Bwana Kristo sana. Sikiliza, inawezekana mila zao na Wafilisti vilikuwa viingiliana, lakini kwa sababu Mungu ameitaka iwe, ndio maana Mungu aliruhusu. Bwana Kristo sana. Sasa wanaambatana kwa pamoja. Umeelewa? Maana yake msimamo wa Samsoni alipousimamia ulimwengu wa roho, ile ambavyo alisimamia maamuzi yake, alikuta anawabadilisha wazazi wake, wanaingia kwenye uelekeo wa kwake, wanaambatana nao. Na hapa kuna jambo ambalo najifunza. Yaani wewe ulipo pale, kwa sababu uko kwenye nuru ya Bwana, unatakiwa ubadilishe watu wengine, sio wewe wakubadilishe. Yaani wewe umbadilishe apate nuru, wala sio wewe akubadilishe.
Amina.
Kama ni wokovu ulikuja wewe mwenyewe, ulimpokea Yesu mwenyewe, eti kwa nini mtu mwingine akubadilishe? Yaani akutoe kwenye nuru uende kwenye giza, badala ya wewe kumtoa kwenye giza umlete kwenye nuru. Samsoni tunaona akafanya jambo jingine hapa, akafanya uinjilisti hapa, akabadilisha katika ulimwengu wa roho ule msimamo wake ukabadilisha wazazi wake, na hatimaye wazazi wakaambatana pamoja naye. Naona jioni ya leo kuna neema ambayo Mungu anaiachilia kwako, iwe ni binti iwe ni kijana, utabadilisha msimamo wa wazazi wako, utasimamisha msimamo wa watu wengine waliokuzunguka, utaongea jambo na litakuwa, utawabadilisha na utawavuna, utawaleta kwenye nuru katika jina la Yesu Kristo. Angalia tu binti mlokole, unamwona yuko kanisani Jumatano, ni Ijumaa, Jumapili, alafu wokovu wake ni vuguvugu. Ukitaka kujua kwenye ulimwengu wa roho ni nini ambacho kina operate ndani yake, akutane na Bwana Matogoro, kabeba zake Biblia pale, yuko anaenda zake nyumbani, katoka kanisani. Bwana Matogoro huyo hapa anamwambia, "Oh, sasa mambo, nasikia poa." Kasimama. Kasimama nini? Anataka asikilize ni nini kinachojiri. Baba, unajua sasa wewe mrembo kweli. Eti eh? Sasa inakuwa unaishi wapi? Naishi hapo tu. Ni binti ambaye hajui kusema no, ila anaonekana kanisani. Ukishaanza kuulizwa unaishi wapi, mara oh, una simu, ni nani? Ni nani? Naomba namba. Siku hizi wana mtindo, yaani hamtajii, anampa simu andike. Dunia hii. Kwa basi nitakupigia usiku, basi sawa. Yaani anaondoka, anaelewa kwenye ulimwengu wa roho ni nini huyu kaka anataka. Akipigiwa pale usiku, jamaa limekaza, linataka majibu ndio usiku huo huo, anakubali tu. Sio ulimwengu wa roho unaotenda ndani yake kazi wa giza. Mwisho wa siku unamuona yuko kanisani kashaumuka, anatema tena mate tayari ameshamaliza watu. Kinachooperate nini? Ni kile kwenye ulimwengu wa roho, anaonekana kanisani lakini ndani yake kuna giza, na ndio maana akakamatika. Aliyo Yesu kweli kweli. Dada za saizi nzuri kaka, unasemaje? Anachangamkia. Oh, unajua dada nimekuzimikia, umenizimikia. Asante. Nina Yesu. Anaenda zake. Hata kama hajaolewa anajua kabisa aliye mume wangu haji kwa design hii. Kuna mifumo.
Ya mtu ambaye anakuja ambaye ndani yake ana roho ya Mungu. Ana utaratibu hadi tu. Amekuona gengeni anataka namba. Amekuona gengeni tule chips. Mkimaliza kula chips maana yake ufanye malipo ya chips. Yuko chuoni kwa sababu ya marafiki wana manini boyfriend, yeye ana boyfriend, ana girlfriend. Hana, anaambia mwanangu wewe vipi? Mbona unakaje kaje unakaa kama paroko? Lazima usome huku kidogo unapata vipozeo. Unakuwa na mtoto mzuri wa kukuliwaza. Kijana huyo akiwa huku kwa wazazi wake kaja likizo ni mapambio kwa mbele, unamwona mbele anaimba kabisa. Bwana ni Bwana, Bwana. Hakuna kinachopoleka, hakuna cha Bwana ni Bwana. Mzinzi mkubwa, mhalifu mkubwa, kinachotenda kazi ni hicho ndani yake. Unasikia bila kweli. Na mimi nitafute tafute. Nikutafutie kama vipi? Unaona wewe domo zege. Na wana maneno kweli ya kukuponda ili na wewe uingie tu. Basi ndio unajikuta tayari upo. Bwana asifiwe sana. Kwa nini unafanya hivyo? Kinachotenda kazi ndani yako ndio hicho. Lakini yule ambaye ndani yake ana nuru anajisimamia kupita kawaida. Wewe unaponiambia Mariamu alikuwa haonekani kipindi hicho. Alikuwa anaonekana binti pale, maana yake alikuwepo maninja, makina Bamia, makina Msusa alikuwepo, yalikuwa anamsimamisha Mariamu. Situmii majina ya watu kwa sababu tuna majina ya watu wanaweza kutoka hapo nje kwa mchungaji ulikuwa leo ulikuwa unanihubiri, unatumia jina langu. Ndio maana natumia Msusa, natumia Bamia. Unanishtaki kwa Bamia. Haleluya. Maanake walikuwepo, walikuwa wanamuona Mariamu, lakini Mariamu akisimamishwa anakaza. Anasema namngoja Bwana. Namngoja Bwana, namngoja Bwana. Ndio maana Mungu akamchagua katikati ya mabinti wengi alibebe agano la Bwana na kumzaa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anza kujichunguza hapo ulipo kwamba hivi kinachotenda kazi ndani yangu ni nuru ama giza? Mbona sijielewelewi? Nazungumza nawe unanitazama mahali popote duniani. Mungu anakuta anamwambia ngoja tu leo nikaonje tu ya mwisho leo, ya mwisho leo. Yaani anaenda kuzini anasema ya mwisho leo, ya mwisho leo. Ya mwisho leo mimba anakutana nayo, ukimwi anakutana nayo. Ya mwisho leo amefumaniwa. Si ilikuwa ya mwisho na ya mwizi ni siku 40 ndio ya mwisho hiyo. Mke wako kajua, watoto wamejua. Na wengine chonde chonde mnabeba wake za watu, waume watu. Kuna wengine wamezindika wake zao, wamezindika waume zao. Unaenda mambo yanana sana. Aibu. Unafanya sirini lakini Mungu anayaanika sasa kwamba tunamuonaga mtakatifu mzee wa kanisa, tunamuonaga mtakatifu mchungaji, tunamuonaga mtakatifu mwimba kwaya, mtakatifu mwana praise. Bwana Yesu sana. Mungu anaamua kuyaweka yote chini. Kwa hiyo tunachokiona nje ya mtu ni matokeo ya ndani kwenye ulimwengu wa roho, ndicho ambacho kinatenda. Hujanielewa? Wakati watu wengine tunamwona dada huyu kavaa nguo yuko uchi kabisa, yeye kajiachia, yuko zake tayari, yuko comfortable. Wewe unamuona hii yuko uchi. Yeye kwenye ulimwengu wake unaotenda kazi yuko sawa sawa. Tena hapo alipovaa anatamani hata iongeze ifike huko. Ila wewe kwa sababu hauko huko, unaona kabisa huyu mtu yuko uchi.
Bwana asifiwe sana. Na siku hizi hata makanisani wanakuja, yaani kavaa kabisa nguo. Sasa unajiuliza alikotoka, ametoka huko anajiona yuko sawa. Akiingia kanisani si ndo kama kaufahamu kanakuja, unamwona anatoa kanga ama kitenge kwenye pochi anajifunika kwa mbele. Maana yake ulikotoka ulikuwa juu. Kwa nini unaingia mahali kanisani ndio unafunika? Ni ulimwengu unaotenda ndani yake. Samsoni akabadilisha wazazi wake, wakaamua kuambatana naye, wakawa kwenye ulimwengu mmoja, wakaenda. Na mimi jioni ya leo naomba upokee neema hiyo ya kubadilisha watu wengine ili wapate kile ambacho kilichoko ndani yako, kile ambacho unakiamini. Maana yake uharibifu hautokuja kwako, kwa sababu ile nuru iliyoko ndani wataogopa. Wewe hujawahi kusema, hujawahi kusikia hata watu wanasemezana kwamba yule sasa mlokole. Yaani makaka hao wanakumezea mate mdada, wanakumezea mate, wanashindwa kwa sababu wanaona ulokole wako ndani. Kwa hiyo wanaishia tu kusema bana yule mlokole tuachane naye. Kwa nini? Wameona ulimwengu wa roho kinachooperate ndani sio kama wao walivyo. Ndio maana uharibifu hauwezi ukaja. Hata wachawi wanapomloga mtu, manake kabla hawajakuloga wanaangalia kwenye ulimwengu wao, wanamwangalia hivi, huyu Matoborwa bini Michembe bini Mikarango anatoka kwenye ukoo gani? Madhabahu iliyoko, kinachooperate ndani yake ni giza, ni nuru. Wakikuta ni giza, wanasema hapa ngoma imetiki. Manake tukituma stadi yetu, tukituma paralyze, tukituma changanyikiwe, ngoma inatiki. Tukituma roho ya mauti inatiki, kwa sababu kinachooperate ndani yake ni kile kile ambacho sisi pia tuko nacho. Manake hapa tunaangalia nguvu yake alionayo, tunaangalia tunamweza. Wanatuma stadi kwenye ulimwengu huo, na hiyo stadi likija linampata mtu kaa. Lakini wakiangalia wanaona da, hili jamaa likunde hili, likunde bimaharage haliwezekani. Kinachooperate ndani yake ni nuru ya Kristo. Maanake hapa tukienda tutapigwa, tukienda hapa tafyeka mikia. Wachawi wenyewe wamekaa kwenye vikao vyao, wanasema hapa hapawezekani, tuangalie namna nyingine. Hili ni giant linaloelewa ufalme wa Mungu, maanake amezungukwa na nguvu za Mungu. Na mimi natamani mwana Mungu usielewe siri za Mungu, uchukue hatua. Wachawi wewe wanakuona kwamba wewe sio saizi yao. Rinda bosata, pokea neema hii, utembee na neema hiyo. Roho za kuharibikiwa zishindwe, uwepo shuleni, uwepo kazini, uzao wako, nuru ya Bwana ioperate ndani yako. Haleluya. Wakaenda, wakati wanaenda, kumbuka Samsoni anatimiza kusudi la Mungu. Wanaenda, Biblia inatuambia walifika mahali fulani, eneo lile lina mizabibu. Kwenye mizabibu ile Biblia inatuambia alikuwepo mwana simba. Hapa kuna ufunuo mwingine. Eneo lile alikuwepo mwana simba, mizabibu na chakula zabibu ni chungu, ni chungu, si tamu. Shetani anakaa palipo na utamu. Sikiliza nikwambie, kwenye mabaya, kwenye mazuri unayoyaona ndipo ambapo amejifichepo. Hujanielewa ninachokimaanisha. Mizabibu amejifichepo, na ukiangalia alipojifichepo, hawa wazazi hawakuweza kuona kwenye ile mizabibu kilichojificha, lakini aliyekuwa kwenye ulimwengu wa roho wa nuru, yeye aliona kwenye mizabibu kuna mwana simba. Hujanielewa? Oh. Binti, unapoambiwa karibu chipsi kuku, nyama choma, maana yake hautoiona nyama choma, ila utaona kwenye chipsi kuna mimba, utaona kwenye chipsi kuna ukimwi. Yaani utakimbia kama vile ambavyo mwizi amekurupushwa anakimbizwa na wananzengo. Maana yake utaona Elewa wewe. Muulize Yusufu, yupo kwenye jumba la kifalme ambapo kuna raha za kila namna, alafu ndani ya jumba la kifalme alikuwepo mtoto mzuri mrembo ambaye ni mtoto wa mkuu wa kaya ile, mtoto wa bosi wake, yani mke wa bosi. Mama akamzimikia huyu Yusufu.
Amina.
Tegelea. Unaona shetani alivyojificha? Yaani unaweza ukaona kwamba hapa ndio natoka kimaisha, lakini kumbe ndio unajimaliza. Madada anapopenda raha. Jamani, nakulia target, nasema najua yanatokea maisha fulani, kwa wako hivi, wako hivi, wako hivi, nipate huyu eh. Oya. Sikaguru. Mwenye simu ile gari yako leo. Nataka niende sehemu fulani hapo, kuna katoto hapa. Ili nikapate. Si unajua ninapenda raha. Kwa hiyo nikishuka na gari pale nikapaki pale kwao. Kaambia mtoto ongea. Tukaanze maisha. Kataeleweka, sinaona gari. Jamani, nachukua gari ya kuazima. Linakuja pale mitaa kwenu vipi? Kanaagizwa katoto kanakuita, unatoka unachekelea chekelea. Yaani unatoka kwa mikogo unaona kama umepata. Yaani unajidai mtaa mzima kwa madada kwamba yaani wewe ndio umepata. Kumbe umepatikana. Kumbe ni mtego. Unaona gari, yaani akili yako imeishia kwenye gari. Gari. Shetani amejificha. Yaani umuoni shetani, hilo unaona gari. Ingia huko. Amekuwekea mtego. Unaingia kwenye gari unakuta maburungutu ya hela pale imewekwa pale. Umeona picha la nje gari. Unaingia kwenye gari, mtoto wa watu hapo ni kung'ata vidole hivi. Anang'ata vidole, anaona ndio kafika. 04. Fungua mama mchungaji usiku. Bwana Kristo. Kwa hiyo mtoto wa watu anang'ata vidole, anajiona kafika. Bwana Kristo. Anajiona kafika, ni hapa ndio nimepata. Kumbe jamani anapigia hesabu. Likishatimiza nao nataka, utapigia simu, hello baby, baby yako nani? Baby nini baby? Toka lini? Utakuwa umekosea nani? Ni nini alikuja kwa design fulani? Kwa sababu na wewe uko kwenye ulimwengu wa giza, hukuweza kujua. Lakini anayetembea na Roho wa Mungu ndani, yuko kwenye nuru. Mtu yoyote anapokuja kwako anabainisha kabisa huyu sio mwema. Sio mwema kwako. Maana hampi nafasi. Sasa shetani Samsoni kwenye mizabibu hakuona mizabibu tu, ila aliona kwenye mizabibu kuna simba. Ila wazazi wao waliona mizabibu, hawakuweza kuona tena, hawakuwa na macho ya kuona kingine, waliona mizabibu. Ila Samsoni akaona kwenye mizabibu kuna simba. Ndivyo ilivyo ukisimama kwenye ulimwengu wa roho ambao ni wa nuru. Maana yake hata kwenye zuri ambalo linaonekana ni zuri, Mungu anaweza akakupa akakuonyesha na ubaya ulioko ndani ya hilo zuri. Anawezekana nikawa ni rafiki akaja kwako, anakuisha zote, anaonekana kwako kama ni mtu fulani ambaye anafanyika msaada kwako, lakini ndani amebeba ubaya, amekuja kwako ili akuangamize. Unapataje kujua? Ni mpaka uwe na neema ya Mungu ya kutembea na nuru, ndipo ambapo utajua siri hizi. Maana yake utaweza kumwepuka adui ambaye anafanyika kuwa rafiki kwako, lakini ndani yake amebeba mabaya. Utaweza kumwepuka ndugu ambaye ndani anakuita shangazi, anakuita mjomba, lakini huyo huyo anakulia target ya kukumaliza ili achukue mali zake. Huyo huyo anakulia target ya kukumaliza ili wewe uharibikiwe. Rinda bosa karabosika. Biblia inasema kwamba tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unatekwa na watu gani? Acha tuombe tutafute ufalme wa Mungu ili tuwe na nguvu ya kutawala ulimwengu wa roho. Manake tukiwa na nguvu ya kutawala ulimwengu wa roho, manake mwilini Kuona nje. Acha tumtafute Bwana, acha tuombe usiku na mchana ili tuweze kutawala. Maanake tumejua siri moja tu, ni lazima tumtafute Bwana na Bwana atupe maarifa ya kuweza kutembea kwenye hii dunia. Alipomuona mwana simba, Biblia inasema hivi, angalia ulimwengu wa leo unavyofanya kazi. Kumbuka Samsoni anatimiza kusudi la Mungu. Sasa kama anatimiza kusudi la Mungu, kwa nini tena anaenda kumchukua binti akutane na kikwazo? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo mlokole mchanga asiyeelewa mambo yanapofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho, anapopitia changamoto ndogo, anaona ni kama Mungu kamwacha, anaona kama Mungu hayupo, anaona kama Mungu sasa kamtelekeza. Lakini kumbe Mungu huleta jaribu kwa mtu ama huleta changamoto kwa mtu akijua kabisa, mwanangu, changamoto hii ni lazima ivuke. Samsoni alipomwona simba katikati ya mizabibu hakukata tamaa, hakuwaambia wazazi wake tugeuke turudi kwa sababu nimemuona simba. Biblia inatuambia kwamba Samsoni alisimama kukabiliana na mwanasimba, ya kwamba ni lazima nitamua na nitakwenda kule ambako nimekusudia. Ndivyo ambavyo naona hata kwangu kwamba changamoto kweli zitakuja, lakini kwa sababu Mungu amenikusudia, kanifanya kuwa silaha yake, aliyokaa mbele yangu nitammaliza, nami nitakwenda kwenye kusudi la Bwana. Ndivyo ilivyo jioni ya leo, maombi ya siku 120. Manake Mungu anatupa nguvu ya kuanzisha jambo na kuimaliza jambo. Hakuna chochote ambacho kitakaa mbele yetu na kitatuzuia kwenda. Tutaanzisha jambo na litakwenda katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Samsoni, sikiliza nikwambie, Biblia inasema simba yule, ukisoma vizuri hapa, Biblia inasema hivi, nikurudishe. Utasema mchungaji unasemaje? Nikurudishe. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamungurumia. Akamuungurumia. Haisemi mwana simba akawaungurumia. Kumbuka hao walikuwa watatu. Manake hii sentensi ingesomeka katika wingi kwamba akawaungurumia. Biblia inasema kwamba akamuungurumia. Aliyeungurumiwa sio mamake na Samsoni. Aliyeungurumiwa sio babake na Samsoni. Aliyeungurumiwa ni Samsoni mwenyewe aliyebeba kusudi la Mungu. Manake shetani anamwandama sana yule ambaye amebeba jambo la kimungu, yule ambaye kesho anatakiwa kuwa rais, yule ambaye kesho anatakiwa kuwa mbunge, yule ambaye anatakiwa aibebe familia, yani yule ambaye ana kitu ambacho anasababisha familia iende, ukoo wajivunie kuwepo, huyo ndiye ambaye anaangaliwa na kupigwa vita ili angamie. Rinda bosaka. Samsoni amebeba kusudi la Mungu la kuwakomboa wana wa Israeli. Rinda bosaka rabosika. Lakini shetani anamuinda ili amwangamize. Manake Samsoni angeangamizwa, wana wa Israeli wangeendelea kubaki kwenye mikono ya utumwa wa wana wa Filisti. Lakini Bwana hakumwacha Samsoni. Rikabosaka. Ninaona kwenye maisha yetu, hata kwenye familia yako yuko Samsoni ambaye ameandaliwa. Rinda bosaka. Kila mahali kuna Samsoni. Iwe kwenye uzao wako kuna Samsoni ambaye ameandaliwa ili alete ukombozi kwenye familia kwako. Ameandaliwa ili asaidie watu wengine. Lakini huyo Samsoni anaandamwa sana, anavita sana ili aweze kushinda. Maana yake anahitaji awe na nguvu ya Jehova ambayo itatenda kazi ndani yake, ambayo itamuondoa kwenye kila vizingiti, kwenye kila kazi yoyote ya mwovu ibilisi shetani. Rikabosa karabosinda bokarabokasaka. Siku mtu ananielewa hapo ufalme unavyotenda. Sina nikwambie, hatuko hapa kwa kupoteza muda rabosa. Tuko mahali hapa Mungu amewakilisha kutoka kwenye makabila yetu, kutoka kwenye familia zetu. Tuko mahali hapa umesimama unawakilisha wazazi wako. Yaani Mungu amekutengeneza kuwa silaha, amekutengeneza kuwa Samsoni ambaye unatakiwa ulete ukombozi kwenye familia kwako hiyo, familia ya kwenu hiyo, uzao wa kwako huo. Ndivyo sasa Mungu anakutengeneza ukabiliane na mwana simba huyo, mwana simba huyo anayeandama kizazi chako, mwana simba huyo anayeandama masomo yako, mwana simba huyo anayeandama kazi yako, ndoa yako, Ajira yako, mwana simba huyo anayeandama ribosaka huduma yako, mwana simba huyo, mwana simba huyo ribosaka. Mungu akufanye kuwa silaha ukabiliane na adui anayekuandama katika jina la Yesu Kristo. Sio kila mtu anaweza akaona jambo. Hawa wako watatu. Aliyeona mwana simba ni Samsoni. Sio kila familia wote tutakuwa masamsoni. Sio kila familia kuna namna ambavyo Mungu atafunua mtu kuyaona mambo. Sio watu wote, ila kuna mtu ambaye Mungu atamtumia kuona mambo yanayokuja na mambo yaliyopita ya familia, akamfanya kuwa kama kituo, msemaji wa familia husika. Nazungumza vitu vya rohoni hapa, naweza usinielewe kabisa. Mmezaliwa wengi kwa idadi yenu. Mwingine sasa hivi anauza michembe, mwingine anauza mahindi, mwingine anafanya shughuli yake yote ile. Lakini wewe uko mahali hapa, manake Mungu amekuteua wewe uwe Samsoni wa familia. Yaani uwe mtu ambaye utayaona mambo, uwe mtu ambaye utafanyika kuwa silaha ya Bwana ili kukabiliana na mwana simba. Mwana simba ni yule ambaye anapanga mabaya juu yako, ribosaka, yule adui yako, yule mchawi, yule ambaye anawanga anataka kuangamiza maisha yako. Manake Mungu anakufanya kuwa silaha ili umvunje vunje, umpasue pasue. Na jioni ya leo tunakwenda kupasua pasua kibosa ndabosaka kila waliojificha kwenye mizabibu, waliojificha kwenye maisha yetu, waliokuja kama marafiki, waliokuja kama ndugu, ribosaka, lakini ndani yao ni wanasimba, wamekuja kuyakabili maisha yetu, ribosaka. Jioni ya leo tunakwenda kuvunja vunja, tunakwenda kupasua pasua, ribosaka. Lazima waachie, wataka usitake, kwenye anga la kivukoni, lazima waachie, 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 twende tukamiliki, ribosaka bosandaboka. Biblia inaniambia kwamba Samsoni alipomuona mwana simba, maana yake aliunguruma. Simba hakuwa na haja na wazazi wake, simba alikuwa na haja na Samsoni. Ndio maana Biblia inasema akamungurumia. Maana yake aliyeungurumia Samsoni, aliyeungurumiwa ana kitu, wanayetaka kumwangamiza ana kitu, ndiye anayetegemewa. Hujanielewa wewe, hujanielewa. Anayeungurumiwa, anayetafutwa ana kitu. Nyuma yake kuna watu wanamtegemea, nyuma yake taifa linamtegemea. Samsoni wazazi wake walimtegemea, taifa la Israeli Mungu alikuwa anamtumia yeye ili awakomboe watu maelfu kwa maelfu. Manake mtu mmoja nyuma alikuwa anategemewa na watu wengi, alikuwa anategemewa na taifa. Ndivyo ambavyo nakuona wewe, na waona wazazi wako, naona ndugu zako. Kuna mtu ambaye amefanyika kuwa kiongozi wa familia, anategemewa. Sasa adui anapanga amalize ili aondoke, ambao ni muhimili. Manake watu wengine waangamie, waangamie, waangaike, wasiende kwenye hatima yao. Rikambarabosindabosaka. Mungu ameruhusu neema hii, rindabosaka. Mungu amefunua siri hii, Mungu amefunua siri hii. Manake leo tunakwenda kuharibu kila mipango na kila vikao vilivyokaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Lazima waachie katika jina la Yesu Kristo, lazima waachie, watake usitake, ni lazima waachie. Twende tuone mkono wa Bwana na neema ya Bwana ambayo inakwenda kutembea nasi. Mwaka 2021 tunamaliza kwa kishindo, 2022 na kutabiria sasa kwenda kumaliza kwa ushindi, iwe ni kwenye elimu, iwe ni kwenye ndoa, unakwenda kupasua kila mwana simba aliyeandaliwa, aliyejificha mahali popote, tunampasua katika jina la Yesu Kristo. Alipomuona, manake ni kama walikuwa wametangulizana, wazazi wanaenda. Samsoni hakutaka kuambia wazazi wake. Biblia inatuambia Samsoni akakabiliana na mwana simba. Alipokabiliana na mwana simba, Biblia inatuambia kwamba akampasua pasua. Na tendo hilo wakati linafanyika, Mungu, hawa wazazi wake hawakujua.
Kinachoendelea. Hawakujua kinachoendelea. Mungu ananipa ufunuo mwingine hapa. Kuna mambo atakusemesha Mungu. Kuna mambo hata ukiwaambia ndugu zako watakupinga, hawaelewi. Samsoni aliona kabisa hata kama nikiwaambia hawa hawana msaada wote. Na pengine unaweza kuniambia nimwache tu huyu, niachane naye huyu. Lakini huyu ni adui ambaye atakwamisha mipango ya kwetu. Maana yake huyu dawa yake ni kumpasua pasua. Kuna mambo ambayo Mungu atakusemesha. Utawaambia wazazi wako hawaeleweki. Utawaambia wazazi wako ukokoni hawaeleweki. Maana yake umeshikiliwa na ufalme mwingine. Wewe cha kufanya ni kuingia magotini kumwambia Bwana kila aliyowashikilia kwenye ulimwengu wa roho, maana yake nampasua pasua. Aachie wazazi wangu, aachie ukoo wangu, aachie biashara yangu, aachie ndoa yangu, aachie mume wangu, aachie elimu yangu, aachie chochote alichokishikilia. Yaani pasua, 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 piga hao, piga hao katika jina la Yesu Kristo. Biblia inatuambia kwamba Samson akaamua kukabiliana na simba. Niletee simu yako niangalie. Akaamua kukabiliana na simba. Bwana asifiwe sana. Samsoni akaamua kukabiliana na simba bila kuambia wazazi wake. Kuna mambo ambayo tunatakiwa kukabiliana bila kumwambia wa pembeni, bila kumwambia ndugu yako. Maana Bwana amekuamini kukuonyesha. Unatakiwa usimame ukabiliane nalo. Usimame mwambie Mungu. Biblia inatuambia kwamba simba akamwendea Samsoni na Samsoni akawa taabu. Biblia inatuambia kwamba Mungu alipoona utayari wa Samsoni, Mungu akashusha nguvu. Roho wa Mungu akaja juu ya Samsoni, akapata nguvu ya kukabiliana na mwana simba. Vita iliyoko mbele yako sio kubwa sana, kwa sababu umekubali ufanyike kuwa mwana wa Mungu na umekubali utembee na Mungu, maana yake utapokea nguvu itakayokuwezesha kushinda vita iliyoko mbele yako. Utapokea nguvu ya kushinda majaribu iliyoko mbele yako. Maana yake ni Bwana aliyeruhusu upambane kwenye vita hiyo, na wewe umekuandaa kwa silaha ya Bwana ya kuweza kuangamiza walioko mbele yako. Biblia inatuambia kwamba Samsoni akampasua pasua mwana simba, akampasua pasua mwana simba. Maana yake Samsoni akamvunja vunja, akamuua. Na Biblia inasema kwamba alipomuua hakuambia hata wazazi wake nini ambacho kimeendelea. Kwenye ulimwengu wa roho kuna wakati tunaopasua pasua. Linda bosaka, inawezekana ukamwona mtu ambaye unamfahamu ni ndugu, lakini ni mchawi. Maana yake tunampasua pasua. Rika bosaka, kuna vita nyingine hautaki kumwambia jirani yako, hautaki kumwambia mume wako, hautaki kumwambia aliyoko karibu yako. Maana yake unaingia unapambana nayo, unawapasua pasua hao waliozunguka, unakisha unapambana nao, unawashinda katika jina la Yesu Kristo. Wazazi wa Samsoni wakati wanatembea walijiona wako salama, hakuna kilichotokea. Lakini kumbe kuna mtu mmoja alikabiliana na hatari ambayo ilikuwa mbele yao. Janielewa? Huyo mume wako ambaye anakuona kuombaomba kazi gani? Kila siku kanisani kazi gani? Hajajua tu kwamba anatembelea neema ya hayo maombi ambayo wewe unayaomba. Hajajua tu ya kwamba anawindwa kichawi ili auawe, kwa sababu wewe unaomba, unamweka mbele za Bwana, unapambana na maadui ambao wamemzunguka, anakuwa salama. Na ndio maana anapokula na vimbelwa anaanza kumsema Yesu vibaya. Yesu wa kazi gani? Hujajua tu baba, pole na kitambi chako, lakini huyu Yesu ndio ambaye anakulinda na hicho kitambo chako. Unapokula na kushiba, achana kabisa na habari za Mungu. Wewe ruhusu familia kwako isali, waruhusu waombe, waruhusu wakuombee, maana ulimwengu wa roho hujui Unapoona unakula na kushiba, unalala vizuri, una gari yako, kuna watu wengine ambao wanapambana usiku na mchana ili kukuombea wewe ili uweze kuwa salama. Acha nyodo nyodo, acha ujinga ujinga, acha upumbavu, simama kwenye mstari ulionyooka na ruhusu watu wafanye kila ambacho wameamriwa. Rinda bosaka, rikabosanda bosaka, rinda bosaka, rikabosaka. Ni kweli kabisa wewe ni injinia, ni kweli kabisa wewe ni dokta. Rinda bosaka, fanya kwa sehemu yako, hiyo ni profession yako, lakini mambo ya rohoni yaache kabisa, waachie wanaoelewa mambo ya rohoni ili na wao wafanye kwa sehemu yao. Rinda bosaka bosika, rikabosanda bosanda bosaka, linda bosinda bosaka bosanda, rinda bosaka bosika, ribosaka, ribobosanda bora. Yesu. Rabo sanda bokara. Oh Yesu. Rinda basabusa. Yesu, wewe ni mwema sana, wewe ni mwema sana. Fungua mafumbo, ondoa mafumbo. Rinda bosaka, unatuonyesha hatari zilizoko mbele yetu. Baba, sisi ni wakina nani? Upendo wako ni wa ajabu. Sema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii, Bwana utaniona. Baba, Baba, tazama taifa langu la Tanzania. Tuombe juu ya taifa la Tanzania. Tuombe, tuombe rehema, tuombe kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kuna jambo naliona sio zuri. Rikabosandabosika. Mungu wa rehema, Mungu uponyaye, unayesamehe, unayesamehe, unayesamehe. Naona roho ya mauti juu ya taifa letu la Tanzania, kwenye utawala. Asante Bwana, unayefunua yaliyo sirini. Naona kiongozi kwenye taifa rikabosana. Baba, umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wataomba, watanyenyekea, watasikia, watautafuta uso kwa bidii, wewe Bwana utasikia na utashuka kuponya nchi hiyo, kuponya wananchi wanaokaa kwenye nchi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leta taifa langu la Tanzania mikononi mwako. Kila mpango mbaya kwa ajili ya taifa letu la Tanzania ninaondoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja kila mpango mbaya uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaapisha roho za mauti hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naepusha kwa jina la Yesu Kristo. Omba rikabosa ndabosa ndabola bosaka rindabosa ndabosa ndabosaka. Sikia mwanangu, acha ni wana. Naona Mungu amehuzunika kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kuna jambo ambalo limetendeka, Mungu hajapendezwa nalo.
Na limetendwa na kiongozi mkubwa wa nchi. Naweza usinielewe sasa hivi. Twende tuomboleze kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tumwambie Bwana asiruhusu. Achia ala hiyo. Mwambie Bwana asiruhusu. Acha hiyo kuwepo mwanzo. Acha weka hiyo. Yesu sasa. Hebu omba. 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 Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, neema yako ya ajabu na matendo yako yaliyo makubwa, Baba, naleta taifa langu la Tanzania katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Baba, epusha kila aina ya jambo baya Bwana ambalo liko mbele yetu Bwana. Baba, ninaomba rehema, ninaomba utakaso, neema yako ya ajabu Bwana, matendo yako yaliyo makubwa Bwana. Baba, ponya taifa langu, ponya viongozi hao Baba, ponya Baba, ponya Baba, rehemu. Rinda bosa ndabo karabosinda, rinda bosinda bosaka, rinda bosa karabosika. Baba, ponya rinda bosaka, ponya Yesu rabosinda bosa, rinda mama rabosa bosa ndabo, rinda bosa ndabo ndabo, rinda bosa ndabo ndabo, rinda bosa ndabo ndabo, rika bosa ndabo, rinda bosa, rinda bosa, rinda bosa, rinda bosa, rinda bosa, rika mama rabosa ndabo, rinda bosa ndabo ndabo, rinda bosa ndabo ndabo, rika mama rabosa, rinda bosa, rinda bosa, rinda bosa, rinda bosa ndabosa. Yesu rabosa. Rinda baba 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 baba, rika mama mama mama, rinda mama mama mama, rinda mama mama, rika bosa na bosa, rinda bosa na bosa. Baba, nalia juu ya taifa langu la Tanzania. Rinda bosa na boka, rinda bosa na bosa, rinda bosa kabosanga, rinda bosa na boka, rinda bosa, ribo bosa na bo, rabosa na boka, rinda bosa, ribo bosa kama mama mama mama, rinda mama mama mama, rinda bosa na boka, rinda bosa na bosa, rinda bosa na bosa, rinda bosa ka. Rinda barabosinda bakarabosa, rinda bosinda bokarabosa, rika mama mama mama, rinda bosa ndaboka, ribobosa, rinda bosa ndaboka, rinda bosa, ribobosaka, ribosaka, ribosaka, ribosa. Omba, ombea rais, ombea rais, mwambie Mungu rehemu, mwambie Mungu rehemu, ombea rais, Mungu rehemu, mwambie Bwana rehemu, mwambie Bwana ponya, mwambie Bwana rehemu, Mungu wa rehema, Mungu takasaye, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, rindabosi ndabosaka, mwambie Bwana, rindabosi ndabosaka, mwambie Bwana, mwambie Bwana, rindabosi ndabosaka, mwambie Bwana, mwambie Bwana, unayerehemu, unayeponya, Baba unayerehemu, unayetakasa, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rehemu Bwana, rikabosi ndabosaka, rehemu Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, rika marabosindabu, rinda bosa ndabotapa, rinda bosi ndabosaka, rinda bosa ndabosaka, rinda bosa ndabosaka, rinda bosa ndabosaka, rinda bosa ndabosaka, rika mamarabosa, rinda bosa ndabosaka, rinda bosa ndabosaka, rinda bosa ndabosaka, rinda bosa ndabosaka, rinda bosa karabosinda rinda bosa, rinda bosa ndaboka, rinda bosa ngarabosinda, rinda bosa ka, ribosa ndabosaka. Mwambie Bwana, Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana anayerehemu, anayeponya. Mwambie Bwana, ponya nchi yetu, ponya taifa letu, ponya Bwana. Wewe unaweza, kuna aliye kama wewe. Uwezo wako ni wa ajabu, matendo yako ni makuu. Baba unaweza. Rindabusindabuka. Mwambie Bwana, paza sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Kwenye ulimwengu wa roho alitafutwa angamize. Mwambie Bwana, rindabosaka, naleta familia yangu leo, naleta uzao wangu leo, naleta wazazi wangu leo. Ribosa ndabosika, ribosi ndabosaka, rindabosaka rabosika, rindabosika rabosaka, rindabosaka rabosika. Ninasimama kinyume, nasimama kinyume na malango yote ya kuzimu, nasimama kinyume na malango ya kuzimu, nasimama kinyume na kila mpango wa adui, nasimama kinyume na malango ya kuzimu, nasimama kinyume na malango ya shetani yaliyokusudiwa hayo, yaliyokusudiwa hayo. Rindabosika, nasimama kinyume na kila lango hilo lililoachiliwa hilo. Rindabosaka, hao simba hao, hao fisi hao, hao wanaonekana hao, waliojipanga hao, vikao hivyo vya kishirikina hivyo, vikao hivyo vya kiganga hivyo, vikao hivyo vilivyopanga mauti, rindabosaka, vikao hivyo vya uharibifu hivyo, rindabosindabosaka bosika, rindabosindabosaka bosika, rindabosaka bosika bosika, rindabosaka bosika. Hey, naomba betri hizo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana. Hizo ni mpya. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, kila malango, kila malango, kila malango ya uharibifu yaliyopangwa kwenye maisha yetu, kwenye maisha yetu, ombeleza, mwambie Bwana, kila silaha na ipasua, pasua, pasua, pasua vibuyu hivyo walivyoviandaa, hayo matunguli hayo yaliyoandaliwa hayo, kila uganga na ushirikina huo ulioandaliwa huo, wewe Bwana amekufanya kuwa silaha, amekufanya kuwa Samsoni. Fyatuka sasa, nenda kwa namna rohoni, pasua pasua hao waliojipanga hao, wanga hao, wachawi hao, pasua pasua hao wanaochoma dawa hao, wanaotengeneza ajali hao, wanaotengeneza ajali hao, rindabosika pasua hao, tunawapasua hao, pasua pasua hao, pasua pasua hao. Mwana simba huyo aliyeandaliwa huyo atafuna uzao wako huyo, mwana simba huyo aliyeandaliwa huyo atafuna ubinti wako, mwana simba huyo aliyeandaliwa huyo akutafune, mwana simba huyo aliyeandaliwa huyo atafune mume wako, mwana simba huyo, mwana simba huyo aliyeandaliwa huyo, mwana simba huyo, mwana simba huyo aliyeandaliwa huyo aule ubinti wako, mwana simba huyo, pasua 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 huyo mwana simba huyo, huyo mwana simba huyo aliyefanyika silaha ya kuja kuangamiza maisha kwako, magonjwa hayo rindabosaka ya kutengenezwa hayo yaliyoandaliwa hayo yamalize uzao wako, wazazi wako, rindabosaka. Omba, pray, pray, omba, omba, rindabosaka, rindabosaka, kila malango rindabosaka. Mwambie Bwana, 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 kila malango, kila malango yaliyoandaliwa, kila malango yaliyoandaliwa na ufalme wa giza, kila malango yaliyoandaliwa, mwambie Bwana, kila malango yaliyoandaliwa, malango hayo ya uharibifu kwenye ulimwengu wa roho, malango hayo yaliyoandaliwa kwenye familia yako, malango hayo yaliyoandaliwa kwa mume wako, malango hayo yaliyoandaliwa kwenye uso wako, malango hayo yaliyoandaliwa kwenye elimu yako, malango hayo yaliyoandaliwa kwenye biashara yako, malango hayo yaliyoandaliwa ya uharibifu, malango hayo, roho za mauti hizo zilizoandaliwa, roho hizo za mauti hizo zilizoandaliwa, kabili nazo rindabosaka, komboa roho hiyo, komboa roho hiyo, komboa roho hiyo ya ndugu yako, komboa hiyo, ita nafsi hiyo, ikomboe hiyo ilikoshikiliwa nafsi hiyo, ita hiyo na waita hao, ita hao walioshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, na waita kwa Yesu, na waita kwa majina yao, ita hao, Waliopanga hao, kuzimu hiyo iliyopanga hiyo, vikao vyao vya uharibifu hivyo walivyovipanga, wakae mwisho wa mwaka. Rinabosaka, rinabosaka, kila kafara walioiandaa hiyo kwenye ukoo, kwenye familia, tengua, tengua kila silaha walioiandaa, kila silaha walioiandaa hiyo, makafara hayo walioiandaa hayo, kafara hayo, kataa, mimi sio miongoni mwao, sio miongoni mwao. Kataa kwenye ulimwengu wa roho, kataa namna ambavyo unatenda, kataa hiyo ajali walioiandaa, kataa rinabosaka, na kataa, najikomboa, najikomboa, najikomboa hiyo ajali hiyo walioiandaa hiyo kwenye ulimwengu wa roho hiyo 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 walioitengeneza hiyo, kataa, kataa, mwana Mungu, pambana, pambana, sema natoka ajali hiyo walioiandaa, walioiandaa hiyo, walioandaa hiyo, walioiandaa hiyo, walioiandaa hiyo, wameandaa, wameandaa hiyo ufe wakati unajifungua, wameandaa hiyo ufe wakati umebeba ujauzito, wameandaa hiyo hiyo roho hiyo walioiandaa hiyo, wameandaa hiyo ujifungue kwa operation, wamejiandaa hiyo, wametengeneza huyo urabosa ndaboka rinabosa ndaboska, wametengeneza magonjwa hao, wametengeneza magonjwa hao, kataa, wametengeneza magonjwa hayo, eti ukimwi huo, ukimwi wa kichawi huo wa kutengenezwa, kataa, kataa kila magonjwa walioiandaa, mitego ya vifo walioandaa hiyo, kataa kwa jina Yesu, kataa kwenye familia yako, kataa kwa wazazi wako, kataa mwenyewe, kataa kwenye wazazi wako, kataa, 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 kataa. Sema nakomboa familia kwangu, komboa familia kwako, taja jina la ukoo wa familia kwenu, taja jina la wazazi wako, taja jina la ndugu zako, wakomboe hao. Tamka, tamka, tamka kwa imani, nakomboa rinabosaka, nakomboa, nakomboa rindabosa ndaboka, rindabosa ndabosoka, rindabosa ndabosaka bosanda, rindabosa ndabosaka bosaka, nakwenda, nakwenda kwa namna rohoni, nakwenda, nakwenda, na waendea hao waliowekwa hao, misukule hao waliofungiwa mahali hao, na waendea hao, nakwenda kwa namna rohoni, na pasua miamba, nakwenda kwa namna rohoni, na pasua pasua waliofungwa hao, waliofungwa kwenye miamba hao, waliofungwa hao kwenye vijumba hivyo vya kichawi hivyo vya kishirikina hiyo, na waita hao waliofungwa hao kwenye uzinzi hao, waliofungwa hao kwenye ukahaba hao, na waita hao, na waendea hao, naita nafsi za kwao, na wakomboa hao. Komboa mume wako, komboa familia yako, komboa watoto wako, komboa rikabosa ndaboka, rindabosa ndaboka, pasua, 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 pasua. Samsoni akapasua mwana simba, pasua mwana simba huyo aliyoko huyo anayekula afya yako, huyo mwana simba huyo, pasua mwana simba huyo, pasua mwana simba huyo, pasua mwana simba huyo, pasua mwana simba huyo anayepanga mauti kwako, anayepanga msiba kwako, anayepanga matanga kwako, anayepanga huyo, anayepanga kuja kuomboleza kwako, pasua hao, pasua hao, pasua hao, pasua hao, pasua, pasua, pasua hao, pasua hao, na pasua, na pasua hao, na pasua hao, na pasua hao, magereza yao, na pasua hao, pasua, pasua, na pasua hao, na pasua hao walipokuweka, pasua gereza lao, na pasua hicho kichupa, na pasua hiyo chupa hiyo walikokufungia. Naona watu wanatoka kwenye chupa hizo walikokufungia, pasua na pasua hiyo chupa hiyo, na pasua rinabosaka, pasua rikamandabos, na pasua hiyo chupa hiyo walikokuweka kwenye zindiko hiyo rinabosaka, na pasua hao waliowekwa makaburini hao, waliofungiwa hao kwenye malango ya kichawi hao, malango ya kishirikina hao, na kuita hao waliowekwa roho hizo hizo roho za kulisi hizo rinabosaka, waliosema tuone atafika wapi rinabosaka, magonjwa ya tumbo hayo rinabosaka, walichokulisha kwenye tumbo chako, walichoweka ndani ya tumbo asizae akiolewa, walichopanda kwenye tumbo afanyiwe operation kwa ugonjwa huu, ashindwe kuendelea, ashindwe kuendelea masomo, ashindwe kuendelea biashara, kwa ugonjwa huu afilisike. Na pasua hao walioko mbele yako, watesi wako hao, na pasua, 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 pasua wanaozuia kwenda kwenye maana yako, na pasua hao, na pasua, pasua.
I release the power of God. I release the Piga! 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 Wanga shikina hao, wanga shikina hao, piga hao. Rinda bosaka, naagiza moto Bwana, moto Bwana kwenye madhabahu zao, naagiza moto Bwana kwenye vilindi vyao, hicho kiti hicho cha kuhani hao, kiti cha ukoo hicho, naagiza moto Bwana, moto Bwana, moto Bwana kwenye madhabahu zao, moto Bwana, moto Bwana, na washa moto, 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 rio sangarabonda. Yeah. Vinda bosanda bosanda. Wanaozuia hao na wanaozuia hao, adui zako hao wanazuia hao mafanikio ya familia hao, wanazuia hao mafanikio kwako hao, wanazuia hao mafanikio kwako hao. Tunakwenda kwa namna rohoni, tunakwenda kwa namna rohoni, na piga hao wasimamizi wa agano hao, waliokaa hao, waliokaa hao kwa tarehe za kichawi, kalenda ya kichawi, wakapanga mauti hao. Naona kikao hicho, kikao cha uharibifu hicho kilichopangwa mwaka huu asimalize, walichopanga aharibikiwe biashara, walichopanga watoto wake wachanganyikiwe, walichopanga wasizae, walichopanga wasiolewe, walichopanga asimalize masomo, na waendea hao kwa namna rohoni hao, na waendea hao. Imeandikwa, Bwana hunigeuza kuwa mshale, na mimi nachomoka sasa na kuwa mshale wa Bwana, na waendea hao waliokaa hao vikao vya kwao hao rinawosaka, na achia mmoja baada mwingine, na waachia hao, achia hao, piga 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 hao. Rinabusaka, na kamata kombeo aliyeshika Daudi, na kamata kombeo aliyeshika Daudi akampiga Goliati. Rinabusaka, nami nakamata kombeo, nakamata kombeo, nakamata kombeo, nalizungusha sasa, napiga kila kuhani ya kipepo, kila anayeshikilia maisha kwangu, kila aliyepanga baya. Rinabusaka, nazungusha sasa, aliyepanga mauti na irejee kwake, aliyepanga mauti na irejee kwake, nazungusha sasa, nazungusha sasa, natuma kwa Yesu Kristo, na achia, achia, piga huyo, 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 kwa jina la Yesu Kristo, piga Rinda. Samsoni akakamata mbweha, akakamata mbweha 300, au akawafunga matita matita kwenye mikia yao ili wakachome mashamba ya Wafilisti. Nami naagiza sasa na kwenda kuchoma kila chochote cha alichokipanda adui kwenye maisha. Naachilia sasa, hao mbweha wanakwenda kwenye mazao zao, hao mbweha wanakwenda kwenye biashara zao, hao mbweha wanakwenda kwenye mashamba yao, na waruhusu sasa waende kwenye uchumi wao. Hao mbweha hao na waachilia hao, nimewafunga matita matita hao, na waruhusu waende sasa. Hao mbweha nenda sasa, na choma choma hao, hao watesi hao, wanga hao, nenda kwenye mtaa huu, nenda kwenye anga hii. Hao mbweha nimewaruhusu hao wanaoshikilia ndoa ya kwako hao, hao mbweha hao, angamiza, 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 kwa jina Yesu, na ruhusu hao mbweha hao waende hao kwenye biashara zao hao. Anayetembelea nyota ya kwangu, anayetembelea nyota ya kwako, anayetumia utajiri huo rinabosaka, aliyechukua nywele zako, aliyechukua nguo yako, aliyechukua akili ya kwako, tembeza mbweha hao, tembeza mbweha hao rinabosaka, na waunguza hao, nachukua mateka hao, naunguza hao, teketeza, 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 ribosandabukarabusaka
Kwa jina la Yesu Kristo.
kenda
Katika jina
teketeza hao, teketeza hao, hao wanaungua hao, wanaungua hao, wanaungua hao, walioshika akili ya kwako, walioshika akili ya ndugu zako, akili yoyote ilikoshikwa, tunakwenda kuomba. Utaombea akili ya kwako, utaita akili ya kwangu njoo, akili ya wazazi, akili ya watoto wako, yoyote anayekuzunguka.
Kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, akili yoyote ya mwana Mungu ilikoshikwa na adui mahali kokote, Baba narejesha akili ya ufahamu ya kukujua wewe. Akili iliyofungwa kichawi, imefungwa mafungo kichawi, ili ufahamu wa kwake ushindwe kuelewa mambo ya rohoni. Na ita akili ya kwako, ita akili njoo, akili njoo, ita akili njoo, na kurejesha akili ya kwangu, nairejesha akili ya kwangu, nairejesha akili njoo, akili njoo, akili njoo, akili ya wanangu, narejesha akili hiyo, akili hiyo, narejesha, rejesha, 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 rejesha akili ya darasani, akili ya biashara, akili ya darasani, akili ya biashara, akili kumtumikia Bwana. Rejesha akili hiyo iliyochukuliwa katika ulimwengu wa roho. Akili hiyo, akili hiyo, rejesha akili, akili hiyo, rejesha akili ya kwangu, nairejesha, rejesha.
Narejesha kwa jina Yesu, narejesha ufahamu wa ndugu yangu, naurejesha kwa jina Yesu, narejesha ufahamu wa mzazi wangu, naurejesha kwa jina Yesu.
Sema Yesu, nipe macho ya kuona, nipe macho ya kuona kwenye zuri lolote ambapo ndani yake kumejificha baya. Bwana nione, nione Bwana, kama vile ambavyo Samsoni ulimpa macho ya kuona, nipe macho ya kuona mahali popote walipopanga baya, mahali popote waliponiandalia kifo, mahali popote walipopanga wanimalize. Ee Bwana, nipe macho ya kuona yaliyoko sirini niweze kuyaelewa. Nipe macho, ee Yesu, ee Yesu, nipe macho. Tamka kwa sauti, ee Yesu, nipe macho ya kuona yaliyoko sirini, mabaya yote yanayopangwa kwenye ulimwengu wa roho niweze kuyaelewa. Baba, nisaidie, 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 nisaidie. Kuna watu mnaanza kupewa macho hapo, utaona macho kama yanawasha, kuna vitu vinatoka kwenye macho yako, uhalisia wa mwanzo unaondoka. Mungu anakupa namna nyingine tena ya kuona tena. Rinda bosa ndaboka rabosa ndaboka rinda bosa kabosika. Naona Bwana anawapa watu waliokusudiwa, iko neema ya ajabu hiyo inakuja hiyo. Utaona machozi sio machozi, maana Mungu anakupa neema hiyo. Rinda bosa ndaboka, rinda bosa ndaboka rabosika, rinda bosa ndaboka, rinda bosa ndaboka. Anajiachia neema hiyo, neema hiyo, neema hiyo, neema hiyo, neema hiyo, neema hiyo. Macho hayo unapokea hayo. Kuna nguvu ambayo Mungu anakwenda kufanya kuwa Samsoni wa familia. Kuna watu wanakwenda kupata nguvu hapa. Kuna nguvu, naona Roho wa Mungu anawajilia watu hapa. Naona Roho wa Mungu anawajilia watu mahali hapa. Naona Roho wa Mungu anawajilia watu mahali hapa. Hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu hayataweza. Hiyo neema ya Bwana, hiyo nguvu hiyo, hiyo nguvu hiyo hauwezi ukazuia. Hii ni neema ya Bwana, hii ni neema ya Bwana. Roho Mtakatifu namuona mahali hapa, Rinda Bosaka aliyekuwa juu ya Samsoni ndiye ambaye anaingia. Naona nguvu hiyo ya kushinda malango ya kuzimu. Hiyo nguvu hiyo, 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 hawezi ukazuia, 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 hawezi ukazuia. Rinda Bosaka hawezi ukazuia hiyo nguvu hiyo, hawezi ukazuia hiyo, hiyo, hiyo riakabosa ndabuka, hiyo nguvu hiyo hawezi ukazuia. Rinda Bosaka, Rinda Bosaka, hawezi kuzuia, hawezi kuzuia hiyo nguvu hiyo. Rinda bosa ndabuka, rinda bosaka, rinda bosaka, hawezi kuzuia. Rinda bosa, simama hapo, hawezi kuzuia hiyo nguvu hiyo. Ribosa ndabuka, hiyo nguvu hiyo hawezi kuzuia hiyo neema hiyo, pokea, pokea, hawezi kuzuia hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Rinda bosa ndabuka, rinda bosaka, rinda bosaka, rinda bosaka, rinda bosaka, rinda bosaka. Utaanza kukimbia Kuna nguvu ambayo inakuja. Rinda bosanda bosaka, rinda bosanda bosaka. Bwana anakufanya kuwa silaha, anakufanya kuwa silaha. Pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema. Rinda bosaka, huyo roho huyo, huyo roho huyo, huyo roho huyo, huyo roho huyo. Pokea, pokea, pokea. Ribosa, rabosa, hiyo, hiyo, achia, achia hiyo roho hiyo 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 hiyo. Rinda bosanda boka. Sikiliza, leo kuna watu hapa Mungu leo anakuteua kuwa kiongozi wa familia. Mungu anakutumia kama silaha, kama vile ambavyo Samsoni alimtumia ili kuweza kuleta ukombozi kwenye taifa la Israeli. Kuna watu hapa mnachaguliwa. Kuna nguvu ambayo huwezi ukaiona. Kuna nguvu ambayo mchaka mchaka sio mchaka mchaka. Kuna nguvu ambayo inakuja kwenye miguu yako, hautokaa hapo ulipo. Rindabosandaboka, rindabosandabosaka. Nawasha moto kwenye ardhi hiyo, na ruhusu sasa mchaka mchaka huo utembee huo, hiyo neema naiachilia hiyo, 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 ribosandaboka, naiachilia hiyo, naiachilia hiyo, hiyo, naiachilia hiyo, naiachilia hiyo, naiachilia hiyo, naiachilia hiyo, naiachilia hiyo, hiyo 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 inawachagua waliokusudiwa, wanachaguliwa hayo. Naona watu wanachaguliwa, naona watu wanachaguliwa. Hawezi ukazuia, hawezi ukazuia, hawezi kuzuia. This mission of the God, hawezi ukazuia. Hiyo ni neema ya Mungu. Waliochaguliwa hao, na waona hao, rabosa ndaboka, ribosa ndaboka. Huwezi ukazuia hiyo. Umechaguliwa mwanangu, umechaguliwa huyo. Wewe ni Samsoni wa familia. Bwana anakufanya kuwa silaha ya kuwapiga Wafilisti, ya kuwapiga wanaosimama kinyume na familia. Mungu amekuchagua, amekuchagua, amekuchagua. Ribosaka, unapokea nguvu hiyo, unapokea nguvu hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Neema hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Rindabosanda, rindabosaka. Umechaguliwa. Hiyo neema hiyo, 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 hiyo neema hiyo. Ribosaka rabosindabo, rindabosaka. Hiyo neema, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Kila mitego, kila mitego, kila mitego ya adui. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo. Uzirisho huo, uzirisho huo. Pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Huwezi ukajizuia, huwezi ukajizuia. Pokea, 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 pokea. Hiyo roho, pokea, pokea. Kwa Yesu. Pokea, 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 pokea. Rindabosaka. Pokea hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo ya kupasua kila ribosa ndaboka. Hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Ribosaka. Nikabarusa. Hiyo hiyo hiyo. Pokea, pokea, pokea neema hiyo. Rikabasandaboka, rindabosandaboka, rindabosandaboka. Unapokea hiyo, unapokea hiyo, unapokea hiyo, unapokea hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Ribosa, rindabosanda, rindabosanda, rindabosanda. Hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo, hiyo neema hiyo. Pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Malango ya kuzimu, malango ya kuzimu, malango ya kuzimu hayana nafasi tena. Malango ya kuzimu hayana nafasi tena. Malango ya kuzimu hayana nafasi tena. Rindabosaka. Kuna namna ambavyo Bwana anazungumza nawe hapo. Kuna namna hiyo nguvu hiyo.
Hiyo nguvu hiyo, umefanyika kuwa chombo cha Bwana, umefanyika kuwa chombo cha Bwana, umefanyika kuwa silaha ya Bwana. Ribo sandabuka, rindabosa ndabuka, rindabosa ndabuka, hiyo neema hiyo, rindabosa ndabuka, hiyo neema hiyo, ribo sandabuka, rindabosa ndabuka, rindabosa ndabuka. Pokea neema hiyo, malango ya kuzimu yameshindwa. Rikabosata, unapokea neema ya kufanya maajabu ambayo hajakuwepo. Rikamba sandabuka, rindabosandabuka, rindabosandabuka, rindabosandabuka. Unapokea neema hiyo ya kufanya maajabu ambayo hajawahi kutokea katika jina la Yesu Kristo. Rikabosindaburaka, rikabosanda. Nyanyulie huyo, rindabosika. Nyanyulie huyo, lete hapa. Nyanyua huyo, leta hapa. Saidia hapa. Huyo nyanyua, leta hapa. Rikamasandabuki, rindabosinda barabosa, rindabosindaburaka, rindabosindabuka, rindabosindabuka, rindabosandabaka, rindabosaka, rikabosindabuka, rindabosandaba, rikabosaka. Wewe ni Mungu unayejua ya sirini Bwana, neema ya kumpa kuona yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho, rikabosanda, neema ya kumfanya kiongozi katika familia na kumfanya kuwa silaha kama Samsoni, mkombozi wa familia. Neema hiyo sasa inakujilia. Rikabosa, hiyo nguvu sasa ya kufanya mambo kwenye ulimwengu wa roho, hiyo neema hiyo unaipokea kuanzia kwenye unyayo wa miguu mpaka kwenye utosi. Ribosandabuka, hiyo neema. Samsoni akapokea roho Mungu, akaja juu yake akampasua pasua mwana simba. Roho Mungu sasa sita huyo sasa unapokea, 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 unapokea hiyo nguvu ya Mungu unapokea, pokea, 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 pokea. Ribo. Yesu. Yesu. Ribo sanda barabo sanda. Ribo sanda rabo sanda bo sata. Rinda baba rabo sanda bo sanda bo sanda bo sa. Rinda bo sanda bo sanda bo sa. Rinda bo sanda bo sanda bo sa. Yes. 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 Kila malango ya uharibifu, kila malango ya uharibifu juu ya familia hii, malango ya uharibifu yaliyokusudiwa kwenye ulimwengu wa roho, uliyoidhinisha Bwana Baba, naepusha kwa jina la Yesu Kristo. Rinda bosa na pasua pasua waliokaa kwenye familia hii, wanaopanga mipango, wanaopanga ajenda za kuzimu, wanaopanga uharibifu, na wapasua pasua kwa jina la Yesu Kristo, na wang'oa na waondoa hao waliojificha hao.
Kichwa kilichopandwa kwenye tumbo, kilichopandwa kwenye tumbo, kilichopandwa kwenye tumbo, roho za uvimbe kwa jina la Yesu Kristo, na apisha kwa jina la Yesu, naondoa kila roho na nyamazisha kimya. Fanya kuwa lango katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba tukisema amen. Chapia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena na tena. Haleluya. Haleluya. Basi kaa hapo.